Saa hii tumesoma maumbo. Tutasonga kwa leseni ya pili, au inafaa kuwa leseni ya kwanza, lakini ilibidi watu wajue kusema maumbo kwa Kiswahili kwanza. Sura ya kwanza dash kwanza 1 1. Hapa watu wanaweza anza kuulizwa kutofautisha. Watu wanaweza anza kuulizwa watofautishe, waseme wachore mduara kwa umbo ambalo lenye ni tofauti. Kwa mfano, unaweza ulizwa swali kama hili. Kutakuwa na hiyo umbo ingine, ingine, alafu umbo la mwisho hiyo. Na watu wanaweza ulizwa wachore mduara kwa umbo ambazo zinafanana. Kwa hivyo tukiangalia hizi umbo nne ni gani zinafanana? Ya kwanza na ya mwisho ndo zinafanana. Kwa hivyo hapo utachora mduara ikizunguka, na hapa pia utachora mduara hivyo. Alafu hilo ndio jibu. Tutasonga kwa mfano wa pili. Hapa pia watu wanaweza ulizwa watofautishe kama ile swali lingine. Kwa hivyo kuna umbo hapo, kuna umbo lingine, kuna umbo lingine na kuna umbo ya mwisho. Acha tufanye hivyo hiyo tena. Kuna umbo ya kwanza, kuna umbo la pili, kuna umbo la tatu, umbo la nne. Watu wanaweza anza kuulizwa wachore mduara kwa zile umbo ambazo zinafanana. Kwa hivyo utachagua hii na hii. Mfano wa tatu, umbo ya kwanza, umbo la pili, umbo la tatu, umbo la nne. Utaulizwa uchore mduara kwa zile umbo ambazo zinafanana. Kwa hivyo mtu atachora, mtu ataangalia aone hii ni pembe tatu, mraba, mraba, alafu hapa tuko na mduara. Kwa hivyo utachora mduara kwa hizi mbili zikizunguka hapa na hapa. Na ni hivyo. Haya, asanteni.